Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Fainali unakwenda kupigwa hiyo kesho baina ya Mwadui dhidi ya Dar es Salaam Young African. Mwadui ambayo imekwisha shuka daraja na Dar es Salaam Young African ambayo inahitaji kushiriki kimataifa kwa sababu nafasi yao bado haijawa ile ya kusema watakwenda moja kwa moja. Ehe.
Bana, mechi ya kesho ama kwa hakika itakuwa ni mechi ambayo Mwadui FC kama unavyojua wao tayari washashuka daraja. Kwenye ligi tunasema hawana cha kupoteza, lakini angalau wanaweza kutuonyesha kitu upande huu wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu anaweza kesho akaingia akaja kuishangaza jamii kwamba yeye aweze kuhitaji kupata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Na kama unavyojua hii michezo tushaongea, hii na michezo mmoja tu. Mnacheza hapo mpaka apatikane mshindi. Kwa hiyo lolote kesho linaweza kutokea. Mwadui FC yeye anahitaji ushindi kuidhihirishia jamii kwamba mimi nina hadhi ya kucheza ligi kuu, nacheza na timu kutoka ligi kuu, timu kubwa Dar es Salaam Young Africa naweza kuifunga. Lakini wakati huo Dar es Salaam Young Africa ikiwa kule bado anapambania zile mbio zake za ubingwa zinakuwa ngumu kutokana na Simba wapo mbele wakiwa na michezo mkononi pia. Kwa hiyo wana mitego miwili, waendelee kupambania ubingwa ili waweze wajihakikishie zaidi nafasi ya kucheza ligi kuu, ligi ya mabingwa msimu ujao, au la waitumie hii nafasi ya moja kwa moja wakiweza kushinda kombe hili la FA, wanaweza moja kwa moja waenda kushiriki kombe la shirikisho msimu ujao. Kwa hiyo tunaenda kuona mechi ambayo kwangu mimi nadhani Dar es Salaam Africa wanahitaji zaidi ushindi kuliko Mwadui FC.
Lakini ukikiangalia kikosi cha Mwadui FC kimekuwa ni kikosi ambacho kinakuwa kinashikilia kwelikweli kinapokutana na timu vigogo. Tumeshuhudia Simba ambayo ilikuwa ipo kwenye ubora kwelikweli ikiondoka na ushindi kiduchu katika dimba, ushindi mwembamba kwelikweli dhidi ya kikosi hichi cha Mwadui FC.
Ushindi mwembamba.
Inawezekana ikawa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo za kwenda kupelekea mchezo huu kuwa mgumu. Bushiri.
Na hilo ni jambo ambalo si la kupepesa macho kabisa, kwa sababu tunaona timu kama Mwadui lakini na vilabu vingine ambavyo vinaonekana kwamba ni vya daraja la chini, pindi wanapokutana na vilabu hivi vya Simba na Yanga, wachezaji huwa wanajituma zaidi, lakini pia na kutokana na ile hali ambayo wanakuwa wanapewa na viongozi wao. Lakini pia kitu kingine, wachezaji wengi huwa wanakuwa na ile hamu, tamaa ya kuzifunga hizi timu kubwa ili kuweza kujihakikishia, lakini pia kujihakikishia namba iko siri, lakini pia kutengeneza majina yao, kwa sababu tunaona hata wachezaji wengi wanapozifunga timu hizi za Simba na Yanga, mara nyingi huwa wanapata bahati ya kusajiliwa vilabu hivi. Mfano kuna wachezaji kama kina Dita Mchimbi, kuna wachezaji kama kina Adam Salamba waliwahi kusajiliwa na vilabu hivi kutokana na kufanya vizuri katika michezo baada ya timu hizi kukutana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kwa timu zote mbili. Lakini pia nikirudi kwa upande wa Yanga, nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kikosi bado kinaonekana kwamba hakijawa na muunganiko mzuri hasa katika safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya kwa siku hiyo ya kesho.
Abubakar Mohamed, tunakiona kikosi cha Yanga ambacho kina tamaa ama kina hamu ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani.
Naam, shehe. Naam.
Lakini tukiangalia kwa upande wa ligi kuu kule wapo nafasi ya pili.
Kabisa.
Upande wa huku pia upande wa kombe la shirikisho ambalo litawapeleka pia kwenye hilo hilo kombe la shirikisho la kimataifa la kafu, wanacheza na Mwadui. Mwadui ambao tayari imekwisha shuka daraja. Una imani mchezo wa kesho unaweza kwenda kuwa mgumu kwa upande wao?
Mchezo ni mgumu, mgumu sana tena, unaweza kuangalia mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ugumu unakuja wapi? Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa katika mbio za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara bado hazieleweki, kwa maana kwamba matumaini yao yako chini kutokana na kikosi cha Simba Sports Club kuwa juu yao, lakini pia wako na michezo mingi ya mkononi ambao possibility ya Simba kushinda michezo hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo katika ligi Dar es Salaam Young Africans hawana uhakika sana kuendelea kupigania ile kombe. Wanachokihitaji wao katika huu msimu kukamilika, Wawe na angalau hata kombe la shirikisho wawe nalo ili kuendelea kuweza kutuliza ile pressure mashabiki wao. Kwa hiyo wataenda kutumia mchezo wa kesho dhidi ya Mwadui FC kupigania ile taji ili kwa ajili ya kutuliza pressure mashabiki wao, lakini vile vile kulinda heshima au jina la Dar es Salaam Young Africans, kutokana na kwamba katika klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans ipite karibia misimu mitatu miwili bila kuchukua kombe lolote na kuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo mchezo kesho kwa wa pressure kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini tusiongeze Dar es Salaam Young Africans kutokana na ukubwa wao, lakini pia uhitaji wao kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kutaka kuhitaji likombe. Turudi katika kikosi cha Mwadui FC. Mwadui ambao katika ligi tayari wanaonekana hawana chao. Lakini vile vile tukiangalia hao Mwadui vile vile hatuwezi tukasema kwamba hawana nia kushiriki michuano ya kimataifa. Nia hiyo wanayo kutokana na kwamba wamepigana katika hatua za chini mpaka wamefika katika robo finali, si haba kwa upande wao kutokana na kikosi chao kwa dhoofu hali, lakini pia wameonyesha ile hali ya upambanaji.
Nia wanayo.
Kwa hiyo tukiangalia hata historia ya Mwadui FC inapokutana na hizi timu vigogo, inaonekana timu ambayo ngumu kufungika. Umetoa mfano mzuri ilivyocheza dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wao pale mjini Shinyanga. Simba ilionekana yenye ubora mkubwa sana, lakini mpaka dakika 90 Simba ilifanikiwa kupata goli moja tu, tena goli la uwezo binafsi wa Mohamed Hussein Tshabalala, jambo ambalo kwa upande wangu kuelekea mchezo wa kesho napata mashaka kwa kikosi kama cha Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo inaonekana muunganiko wake bado haupo vizuri, hasa katika safu yake ya ushambuliaji. Dar es Salaam Young Africans inaonekana bado muunganiko haupo vizuri.
Basi msikilizaji, usisahau kutufollow ama kutufuatilia kwa mchezo huu wa robo finali hiyo kesho.
Mchezo wa kesho mimi naweza nikauzungumzia kwa pande mbili. Kwanza kwa upande wa Yanga, mchezo wa kesho unaweza kuwa ukawa mgumu au mrahisi.
Kwa nini?
Utakuwa mgumu kivipi? Kama Yanga wakiingia katika mechi na kujiona kwamba wao ni timu kubwa, na Mwadui tukiangalia inakuwa ni timu ambayo tayari imeshashuka daraja. Kwa wakiingia na dharau, ule mchezo kwao utakuwa nini? Ni mgumu.
Wakiingia na dharau Yanga hao.
Ehe, wakiingia na dharau Yanga. Lakini wakiingia kama timu ambayo inataka kuchukua ubingwa na kushiriki ligi ya mataifa ya kimataifa, kwao nini nani mechi itakuwa nini?
Ya kimataifa mwakani.
Itakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu Yanga kesho wacheze mpira kwa sababu washabiki wao wanawahitaji, wanataka kuna ukilinganisha matokeo ya hapa kati si mazuri sana tukilinganisha na timu zingine kama Simba wana viporo lakini wako vizuri.
Huu ni upande wa Yanga. Upande wa Mwadui wao wafanyaje kuelekea mchezo huu wa kesho?
Upande wa Mwadui kwanza, kama alivyosema hapa Bushiri, ni nafasi kwa wachezaji kesho. Kwa sababu mpira ni biashara. Ehe, kwa hiyo ni upande wa wachezaji wacheze, ehe, wajionyeshe kwa sababu mpira ni biashara.
Wajionyeshe
Vile vile Mwadui wanatakiwa waonyeshe kwamba hata kama kutoka kwao kwenye ligi, lakini wanaweza, wanacheza.
kushuka daraja kule.
Na tukiangalia timu hizi ndogo huwa zinawakamia sana timu kubwa wakati wakiwa wanacheza.
Kwa ina maana Mwadui wajipange kwelikweli, wachezaji wao wajiuze kama biashara na pia waonyeshe kwamba
Yeah. Kwa sababu ndo nafasi iliyobakia, washashuka daraja. Kwa hiyo wale wachezaji watafanya nini? Ni bora wajiuze, waende katika wajionyeshe, yeah.
wajionyeshe pale. Bwana, shukrani sana bwana. Huyo ni Sports Lady wa dimba la michezo la 91.1.